Sheikh anakataa katika hilo kwako limekajaje?
Unajua haya maswala kiundani zaidi tunayasikia, lakini kiundani zaidi bado hatujayafahamu. Kuyafahamu unajua ni nini? Kati ya wote wawili wakae kwenye baraza baada ya kuliona hili sakata, akiwemo shehe, akiwemo na yule mwanamama, halafu hapo ndio utajua kamili au utajua manta sababu kwamba hili jambo liko stahiki. Lakini mpaka hivi leo tunaona maneno ya huyu mwanadada, hatujaona majibu yoyote kwa huyu shehe.
Kwa shehe.
Ehe, na mpaka maamuzi mengine hayo kama ilikuwa yote yanasababisha, na hapo tunaona yametumika, lakini bado hatujaugundua ule ukweli haswa wa ndani zaidi.
Haujagundulika ukweli.
Ehe, mpaka hivi sasa. Ehe, nini manta sababu tukiona mwanamke analalamika kwenye mitandao? Hatujaona kupazwa sauti kwa shehe kuzungumzia swala hili au labda kuitwa kwa swala hili. Kwa kweli hilo bado sijaliona na sijalishuhudia bado, lakini kwa mashehe wengine hapa kati nimeona mwisho wao.
Umeona mwisho wao.
Ewa.
Tukilizungumzia hilo, kama ni kweli, li jambo kwa kweli unaliongelea kwa namna gani kama ni kweli?
Kuliongelea kwangu unaweza kuliongelea kwa namna nyingine, na siku zote ukitaka kuwarekebisha watu wawili lazima mmoja achukie.
Mmoja achukie.
Ili swala lazima binadamu waelewe. Unapokwenda mahakamani, unapokwenda kwa serikali ya kata, ya kijiji, mkapelekana wawili, lakini lazima mmoja wapo atachukia. Lakini ndio hilo jambo lishakuwa maelewano. Kwenye maelewano yao lazima mmoja afanye nini?
Ndio tayari.
Achukie. Huwezi ukawafurahisha wote. Nini maana yake nachotaka kusema? Ewa. Ukiangalia mwanamke paka kajitoa kwenye mitandao, unajua paka ukijitoa kwenye magazeti tayari hilo jambo lishakuwa ni kubwa zaidi.
Lishakuwa ni kubwa.
Sijui umenielewa zaidi eh? Na kama ulienda katika nguzo zote za Kiislamu na mwanamke naaminisha Muislamu, maana naona si kabadili dini si mikuaji, lakini Muislamu.
Ni Muislamu.
Sasa kama ulikuwa Muislamu, umeenda nguzo za Uislamu, au Waislamu wako wapi? Hapo ndo tutapoanzia hapo. Waislamu wako wapi? Kwa sababu sheria za Kiislamu zipo. Ofisi za BAKWATA zipo. Je, aliwahi kuitwa Sheikh Walid kwa kuhusu hili au lasha tu baada kuona kwenye mitandao watu wakafanya hiyo zana?
Aliwahi
Sasa hapo ndo sitafahamu kwa nini moja kwa moja imeenda kwenye zana hizo, na sijajua kwamba zana hii ya huyu mwanamama ndio paka Sheikh Walid huyu kuondolewa kwenye wasifa wake, ndio kitu hiki hapa bado kinanitia utatanishi.
ukiangalia kwenye video yake moja huyo mwanadada alivyokuwa na anazungumzia kuhusiana na mahusiano yake pamoja na huyo shekhe, kuna cheti alionyesha cha mtoto na iko cheti kimeandikwa jina la shekhe pia. Anahakikisha kwamba hiki hapa cheti, kama anakataa tu tukapime DNA.
Unajua, baada ya yote tuitafute suluhu na sababu. Siku zote tunasema ukimwona imamu au ostazi wa madarasa, sijui mnielewa tunachagua mtu mwema, sawa sio mwadilifu. Na ukimuona shehe tayari ameshakuwa imamu, anakuwa imamu aliokuwa bora, sio mwadilifu na maana hiyo Kiswahili kwamba huyo imamu asiwe na majambo yoyote, labda magonjwa ya Mwenyezi Mungu au mengine yanayotokea, lakini asiwe na mambo yoyote ya kidunia, matamanio ya kuvuka mipaka, mangine ya kuchocheza vitu vingine vya uchochezi. Huyo atakuwa sio paka hadi sio awe paka sio mganga wa kienyeji. Maana kuna imamu wengine leo anaswalisha unakuta mganga. Sasa tayari madili hayo yatakosekana. Si kwa ubaya, ila madili hayo, vitu viwili huwezi kusimama kwa wakati huo mmoja.
Moja.
Lazima uwe na madili. Sasa kama ukawa huna katika maongozi ya madili hayo, wewe huwezi kuwa mtu wa umma.
Mwezi.
Sijui umenielewa eh? Na leo unakuta kwenye mitandao watu wanauliza kabla jambo halijaongeleka. Hivi imagine mimi nimesimamishwa leo, Sheikh Msakuzi, natakiwa leo usiwe na kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Tayari hilo Kiswahili kwenye moyo wako ubebe kweli limeshaonekana au kweli walichoniambia kuna manta sababu. Sivyo hivyo eh?
Ndio hivyo.
Sasa mimi kama nilinyamaza, wajibu wangu naofahamu. Kwa sababu binadamu hatujakamilika, lakini ukamilifu wa binadamu kusema ama kweli ama si kweli. Lakini kama utanyamaza mpaka watu wanakwambia sema wewe, sema wewe, sema wewe, sema wewe, tayari mujibu wake kwa sisi tunaofahamu ili jambo una uhakika nalo, sema bado una uzoefu nalo, utalianzaje kulisema?
Na uhakika nalo ina maana.
Sijui umenielewa vizuri eh?
Nakuelewa hapo.
Kwa sababu mpaka leo waliokusajili wamekuondoa kwenye usajili. Mimi na wewe tunasema nini?
Kama kweli.
Eh?
Eh?
Kaza ukweli.
Ndani walokusajili kukupenda zaidi, ukagewa kile cheo. Nao wao wakaona zaidi kukuondoa kwenye cheo. Kuna malalamiko?
Hamna.
Moyo wako natakiwa ubebe kwamba mimi kama fulani na kitu kilichonizuia kuwa hivi nimetenda kitu fulani. Moyo wako sio paka mtu akwambie. Moyo wako tu shakuwatosha. Sasa tuliokuwa hatulijui masarani haya, tusipende kuongea bila wajibu. Sijui umenielewa eh? Kwa sababu aliyomtuhumiwa amekamatwa. We unakaa pembeni unasema yule anakosa. Sio umenielewa? Hivi polisi atoke huko kote paka kwenye nyumba yako, ina namba ngapi, namba ngapi, imewekewa ulinzi, huyu toka. We jirani uje kusema hana kosa, unajua sababu zake? Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo Watanzania wengi tunafanya taharuki kwa hii mitandao. Leo mitandao wanabeba paka vijana hawajafika hata umri wa miaka 18. Wanafanya taharuki kama hizi. Kwani kubadilishwa cheo au kushushwa cheo ni hali ya kawaida.
Ni jambo la kawaida.
Leo majeshi yetu yote, nchi zote, mtu anafanya uadilifu anavuliwa cheo. Hamjai kuona?
Yapo.
Mtu anafanya uadilifu anavuliwa gwanda. Hamjai kuona?
Yapo.
Tunaishi humu mitaani, wako maaskari waliofukuzwa kazi wako mitaani kwa kukosa nini? Maadili na uadilifu, sio hivyo? Sasa na yeye kama ametolewa, sio mimi jambo la kusema kwa nini. La hasha. Kila wakati una muda wake. Sivyo eh?
Sawa sawa.
Na yeye aliyotolewa tayari kashajua zaidi kosa langu kuliko mimi na wewe. Sivyo hivyo? Sasa wewe ukiona fulani katolewa, leo angalia huko mabungeni unakuta waziri mkuu katolewa, kashushwa kaekwa hapa, huyu katolewa muda wake umefika, Majaliwa huyu hapo sasa hivi yuko nyumbani anaangalia mafugo yake. Sasa wewe utalalamika Majaliwa arudi, we nani? Eh? Watu wanalalamika kwenye mitandao, aliyomtoa she nani? Aliyomtoa pale arudi. Kwa sababu gani? Mauma wanalia. Sio kweli. Uelewe binadamu kuna vitu viwili, uhai na kifo.
Sawa.
Na uzuri cheo cha mtu ukitumie kabla yule mtu hajafanya nini? Hajafa.
Ajafa.
Na ndio maana leo shehe ametolewa, amegewa nafasi nyingine ikiwa yuko wapi? Mzima. Unajua mtu paka anapokufa kile cheo utafute mwingine hivi, mnaweza mkafanya forgery mkamchukua mtu afadhali ya yule. Sijui mmeelewa eh?
Nakuelewa.
Watu wakaanza kwenye mitandao, tulimpenda yule, angalia huyo hapa, mkamtukana mtu wa watu. Lakini uzuri wa majambo, ukiwa una roho ya kupokea kwa jambo, kuteuliwa, kupandishwa cheo, hivi ni hali ya kawaida.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna mvua na jua, ila taaluki ziko kwa watu. Tunapenda tuliongee jambo bado hatujaweza au kuliangalia kiundani, na wewe sio mwongeaji ukalibeba ukaongea lugha tofauti na jambo lililofanyaje lilivyokuwa. Tukija kwenye mada ya msingi na vile vile ambayo unapokuwa kwenye nasfa, nikirudi hapo, kuna vitu viwili. Mimi nitarudi katika huu shehe kama nilivyo hapa. Kuna vitu viwili vya kujifunza. Vitu viwili hivi, kuna ushehe umesimama kama ushehe. Hivi nani anaweza kusema shehe yoyote mganga? Kwa sababu hii kauli sasa hivi ndio imetembea hii.
Shehe mganga yeye.
Sio shehe mganga. Yaani shehe ukimuona kavaa kanzu mganga.
Ndio nakusema.
Nakwambia.
Wengi wengi sana.
Na hili ndio linatuharibia na ndio linaharibu paka kwenye mitandao. Leo mganga wa kienyeji akimuona shehe hivi anajua mganga mwenzie. Umeelewa tena?
Zangu ule.
Anajua mganga nani? Mwenzie. Tena hivyo ukivaa pete moja umevaa kama hivi tayari umemwona mganga huyo.
Pete fulani ya vidunguli mbele.
Ndio hiyo nakwambia, umeona huyo mganga huyo. Sasa wajue na sisi mashehe tufahamu hilo jambo. Kama unafanya uganga, fanya uganga. Kama umesimamia haki za Kiislamu kwenye dini, fanya nini? Fanya dini.
Sasa hivi shehe, kwenye hili jambo una nini la kumwambia huyu Sheikh Walid? Labda atoke hadharani azungumze kitu ama au afanye nini?
Kwa yeye kama ni kweli, ndio nasema kama ni kweli kwa jambo hili, hili jambo lilitakiwa kwanza kabla ya yote, kama kweli jambo hili kwa kuliongelea tu kwa muda, kwa wakati, lilitakiwa kabla ya kufikia pakubwa, sawa eh?
Maana jambo kama linaendelea kuwa kubwa afu yeye yuko kimya.
Lizungumzike.
Nizungumzike.
Sijui umeelewa eh? Hizi taharuki na taharuki watu wanazitumia vibaya. Leo umemuona shehe yule, kesho kama ndio hilo lilokuwa sababu. Leo utakuta SHEIKH MSAKUZI. SHEIKH MSAKUZI huyu mwanao hivi na hivi hivi na hivi. Utaanzaje kulibeba? Utasubiriwa paka uitwe, sio? Alafu uitwe na huku mtaani ushachafuka. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo mitandao, mimi nacholia tu kila siku. Mitandao tuitumie kwanza vizuri.
Hilo ndo ujumbe. Mitandao tutumie vizuri, mitandao tusitumie vibaya.